Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Mapokezi yalikuwa mazuri. Of course ya kitu kimoja ambacho tunachoshukuru kwamba viongozi wetu walikuwa wamejipanga. Katika kujipanga kwao walikuwa wamejipanga kabisa kuhakikisha kwamba vijana wao tunaondoka na ushindi ndani ya nchi ya Seychelles. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kweli tumepambana na tumeweza kuondoka na pointi moja muhimu hakika, kwamba kiasi kwamba nyumbani tuliondoka na tuweze kushinda goli moja na ugenini tuweze kupata suluhu, kwa kiasi kwamba kimeweza kutufanya kwa goli la ugenini imeweza kutupitisha kuweza kwenda raundi ya pili.
Unazungumzaje labda timu ya St. Louis?
St. Louis ni timu nzuri, of course kwamba walikuwa wamejipanga kuweza kupata matokeo, lakini kwamba walikutana na timu ambayo nao tayari washajiandaa kwamba Dar es Salaam Young Africa, na siku zote katika kihistoria ya Young Africa waga siku zote mechi za nje waga wanafanya vizuri zaidi, na ndio maana umeweza kuona kwamba wamepambana, wameweza kupata goli kipindi cha kwanza, St. Louis kipindi cha pili nao wameweza kupapatua na wameweza kupata goli kipindi cha pili. Mashabiki wa Yanga, kitu kimoja ambacho naweza kuambia, kipindi hicho ambacho tulikuwa nacho sisi Dar es Salaam Young Africa ni kipindi ambacho kigumu tunachopitia wachezaji, lakini kitu kimoja ambacho nachoweza kuambia kwamba wasikate tamaa, kwamba timu yao wajue kwamba tunapambana kuweza kufikia malengo. Naamini hichi kipindi ambacho tunachopitia ni kipindi cha mpito tu, kipindi ambacho tunapita. Naamini kuna wakati unaokuja tutakuwa tuko vizuri zaidi, lakini mimi naamini kama Yanga wachezaji tutajipanga vizuri kuweza kuhakikisha tunatoa timu ya Botswana ili kuweza kufika katika hatua ya makundi. Unajua siku zote unapocheza ugenini, siku zote maamuzi unatakiwa ukubaliane nayo. Unatakiwa ujipange kwamba unapokwenda ugenini ujipange kwamba na maamuzi ya aina yoyote kwamba unaweza kukutana nayo uweze kukabiliana nayo.
Una neno gani la mwisho kuambia wana Yanga?
Mimi wana Yanga kitu kimoja ambacho naweza kuambia kwamba tusikate tamaa, tuweze kupambana, tuwe pamoja, uongozi, mashabiki pamoja na wachezaji tuwe pamoja ili kuweza kufika malengo yetu ambayo tulijipangia.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV, ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.